Imamu wa Mashia Al-Imam Abu Jaafar Muhammad ibn Ali Al-Baqir salawatullahi wasalamuhu alayhi. Al-Imamu Al-Baqir kwa hadithi aliyoipokea Thiqatul Islam wal Muslimin Ash-Sheikh Al-Kulaini rahmatullahi ta'ala alayhi kwenye Usulul Kafi juzuu ya pili ukurasa wa 20, hadithi iliyokuwa sahihi. Ili mtu awe Muislamu awe na vigezo gani? Anasema walislamu ma dhahara min qawlin au fi'lin wa huwa alladhi alayhi jama'atun minan nas min alfiraqi kulliha wa bihi huqinat ad-dima wa alayhi jarat al-mawarith wa jara an-nikah wa jaza an-nikah wajtama'u ala as-salah waz-zaka was-sawm wal-hajj fakharaju bidhalika anil kufr. Wazaramu haitaki salawatu hiyo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من البدع والضلال والنار جهنم. أيها المسلمون عباد الله، لقد أوصى الله تبارك وتعالى بتقواه، وقال تبارك وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت. وقال القائل: إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا لمن كان لله عاصيا. عباد الله، حقيقة Allah subhanahu wa ta'ala amehusia watu wamche yeye, Wamuogope na wamuabudu yeye peke yake. Akasema, hakika tumewahusia wale waliokuwa kabla yenu Waislamu, kwa maana Mayahudi na Manasara, kadhalika na nyinyi Waislamu tumekuhusieni ya kwamba mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba mche Allah popote ulipo. Na amesema moja ya wasemaji ya kwamba ikiwa mtu hajavaa vazi katika ucha Mungu, anabadilika na anakuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na bora ya mavazi ambayo anapaswa kuyavaa mtu ni kumtii Mola wake, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hakuna kheri kwa yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kumwasi Mola wake. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa misingi ya ahli sunnati wal jamaa, misingi iliyowekwa katika Qur'ani, misingi ya Uislamu, ni kuyajibu na kuyakosoa mambo yanayoenda kinyume na Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wakadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimin. Hivyo ndivyo ambavyo tunazipambanua aya ili iwe wazi na ibainike njia ya waovu. Lazima kwa Muislamu anayejua ukweli wa jambo abainishe na aipambanue njia ya waovu ili ukweli uwe wazi na uovu uwe wazi. Wapenda haki wafuate haki na wapenda batili wafuate batili, lakini wawe kila mmoja anajua ya kwamba ukweli ni huu na uongo ni huu. Huu ni msingi mama katika kuhakikisha dini ya Uislamu inasonga mbele. Miongoni mwa uongo na uovu ambao nimekusudia kuupambanua na kuweka wazi ni maneno ya kiongozi wa Mashia katika nchi yetu ya Tanzania, Bwana Hemedi Jalala. Amekuja na maneno yake ambayo anajaribu kutuaminisha sisi Waislamu ya kwamba sisi Waislamu na Mashia hakuna tatizo, sote tunasema la ilaha illa Allah, tofauti zetu ni ndogo ndogo tu, hatuna matata, sote ni sawa. Na katika maneno haya ameitumia kauli ya Abu Abdillah Jaafar as-Sadiqi. Wao Mashia maneno ya Abu Jaafar, ameyatumia maneno ya Abu Jaafar Muhammadul Baqir, na wao Mashia wanasema ni imamu wao watano. Maneno haya yameletwa katika kitabu Al-Kafi cha al-Imam Al-Kulaini katika mlango wa 15. Anasema Imam Al-Kulaini, imamu wa Kishia, babu anna al-imana yashraku al-islama wal-islamu la yashraku al-imana. Ameleta mlango unaoelezea ya kwamba imani inashirikiana na Uislamu, ama Uislamu haushirikiani na imani. Katika mlango huu amenukuu kauli ya Abu Jaafar Muhammadul Baqir kwamba amesema al-imanu mastaqarra fil qalbi wa afdha bihi ila Allah azza wa jalla. Imani ni mambo ambayo yametulizana moyoni na yakaupelekea moyoni kuelekea kwa Allah mwenye nguvu na mtukufu. Wasaddaqahu al-amalu bit-ta'ati lillahi wat-taslimi li amrihi. Na imani ni yale mambo ambayo matendo yameisadiki na yakaifanya imani hiyo imfanye mwenye imani hiyo kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kujisalimisha katika amri za Allah. Hapo akawa ameelezea taarifu ya imani, akaelezea kwamba hiyo ndiyo maana ya imani.
Alipokuja katika Uislamu akasema walislamu ma dhahara min qawlin au fi'lin, na Uislamu ni yale yaliyodhihiri katika maneno au matendo. Kwa maana yaliyodhihiri katika maneno, mtu akisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na yale yaliyodhihiri katika matendo ni kile kitendo cha mtu kuifanyia kazi la ilaha illa Allah. Kwa Uislamu ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wa huwa alladhi alayhi jama'atu nnas. Na la ilaha illa Allah, ama Uislamu ni jambo ambalo wamekubaliana kundi katika watu, min alfiraqi kulliha, katika makundi yote ya Kiislamu. Wabihi, na kupitia Uislamu, huqinati dima, damu ya watu imekingwa, haifai kumuua mtu aliyesema la ilaha illa Allah. Wa alayhi jaratil mawarithu, na kupitia la ilaha illa Allah imepita mirathi. Mtu aliyesema la ilaha illa Allah akawa Muislamu, basi mtu huyo atarithiana na ndugu yake aliyesema la ilaha illa Allah. Wajaza nikah, na ndoa imekuwa halali, inasihi kwa sababu mtu amesema la ilaha illa Allah. Fajtama'u bidhalika ala salati wazakati was-sawmi, Waislamu katika makundi yote wakawa wamekubaliana juu ya swala, zaka na saumu na haji. Fakharaju bidhalika min al-kufri ila al-iman, wakawa wametoka kwa sababu ya kusema la ilaha illa Allah, wakasimamisha swala, wakatoa zaka, wakafunga Ramadhani na wakahiji, wakatoka kwa sababu ya matendo hayo katika ukafiri na kuelekea katika imani. Haya ni maneno yaliyoegemezwa kwa Muhammadul Baqir Abu Jaafar. Mashia wanaitakidi kwamba ni imamu wao wa sita, imamu wao wa tano.